Na hiyo kazi alipewa Musa. Japokuwa Musa mwakosa kabisa alikataa. Kizingizio chake yeye alisema kwamba mimi sijui kuongea. Na inawezekana kuna watu mahali hapa hawataki kufanya kazi ya Mungu, wana visingizio vingi sana, vingi sana. Mungu amewachagua lakini wao wana visingizio vingi. Musa alisema hawezi. Na Musa Mungu alimwandaa muda mrefu sana, muda mrefu alimwandaa na aliishi Misri. Sasa leo hii kuna watu wengi sana Mungu ameachilia vitu ndani yao na Mungu amewaagiza wafanye kazi ya Mungu mahali hapa, lakini visingizio ni vingi sana, vingi sana, kwamba mimi siwezi, kwamba mimi, na visingizio hivyo havina mantiki mbele za Mungu. Mbele za Mungu, mbele za Mungu. Musa alikataa kwamba Mungu, hiyo kazi siwezi, mimi sijui kuongea. Mungu akasema, hujui kuongea, nitakuinulia. Wewe useme hujui kuongea, ninakuinulia mtu. Kwa wewe utakuwa kiongozi, lakini huyu atakuwa anaongea. Haleluya. Sasa watu wengi sana Mungu anawachagua wafanye kazi yake, lakini visingizio ni vingi. Oh Mungu, mimi siwezi. Oh Mungu, mimi niko busy na kazi. Rafiki yangu mmoja mtumishi fulani, na Mungu alikuwa anamtafuta muda mrefu kwanza amtumikie, akawa mbishi. Akawa mbishi. Yeye akajua kwamba kumtumikia Mungu ni kutoa fedha kanisani na kujenga, na alifanya hiyo kazi sana. Mungu akamwambia hapana, hiyo sio kazi ambayo nimekuitia duniani. Yeye akajua kwamba kujenga kanisa, kutoa fedha kanisani, ndio kazi kufanya Mungu. Lakini Mungu alikuwa na kusudi naye. Akawa mbishi. Alikuwa serikalini, mtu mmoja mkubwa serikalini. Akawa mbishi. Sasa Mungu akiamua kukutumia wewe, hata ufanye vipi, atakutumia tu. Mungu akampiga upofu. Huyo mtumishi yupo na yuko Dar es Salaam. Lakini yeye akawa mbishi. Mungu akampiga upofu, akawa mpofu ndani ya miaka miwili. Mungu akamtokea, akamuuliza, je, uko tayari kunitumikia? Hakuelewa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema kwamba niko tayari. Akamwambia hivi, nenda chumbani, kaa peke yako, chukua maji nawa usoni. Hakuamini, aliona muda huo huo. Miaka miwili haoni. Lakini huku nyuma kuna miaka mingi ilipita, yeye hataki na asikio sauti, na Mungu anamtokea kwamba wewe ni mtumishi wangu, kuna kazi maalum nimekuletea hapa duniani. Sio kujenga kanisa, ndio unajenga kanisa, ndio lazima ujenge, lakini kuna kazi maalum ambayo nimeachilia kwako, lazima uifanye hapa duniani. Sasa watu wengi sana Mungu ameachilia kazi ndani yao, hawataki kusikia. Kuna vitu vingine unavipata kwa sababu Mungu anakupiga mapigo, kwa sababu usikii, hutaki kufanya kazi yake. Sio mapigo yote ni ya adui, mapigo mengine ni ya Mungu, kwa sababu hutaki kusikia sauti yake ili ufanye kazi yake. Mungu anakuchagua wewe ufanye kazi yake, lakini wewe hutaki kusikia. Unajifanya uko busy na kazi zako, unajifanya uko busy na elimu yako, unajifanya uko busy na ajira yako na biashara zako. Wakristo wengi, Mungu, hakuna mtu aliyekuja duniani hapa kwa bahati mbaya. Kila mtu analo kusudi. Maana nini? Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia kwamba nimekuweka wewe juu ya mataifa kuharibu na kubomoa ngome. Hiyo ndio kazi Mungu aliachilia. Kwa hiyo mwanzo anamwambia nilikujua wewe tangu tumboni mwa nani? Mama yako. Kwa kuna kazi maalum Mungu aliachilia kwa Yeremia. Ukiangalia watumishi wengi kwenye Biblia wote walikuja kwa kazi maalum. Sasa leo hii Wakristo wengi Mungu ameachilia vitu vingi ndani kwa ajili ya utumishi. Wao wanajua utumishi ni kutoa sadaka kanisa. Hiyo ni kazi yako lazima ufanye. Lakini kuna kitu Mungu ameachilia ndani yako kwa ajili ya kazi mahali hapa. Je, unaujua utumishi wako ambao Mungu ameachilia ndani yako mahali hapa? Watu wengi hawaelewi na wajui. Musa alisema hawezi kuongea, lakini Mungu akamuinulia. Halo, kwamba usijui kuongea, huyu ataongea. Utakimbilia wapi? Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kujua nafasi yako Mungu ambaye amekupa. Mwanzo nimekuambia kwamba kuna watu wengi sana ambao Mungu ameachilia vitu ndani yao. Nimekupa ushuhuda huu ndugu kwamba Mungu alimchagua yeye, akajua kwamba kujenga kanisa, kutoa sadaka, kutoa fedha ndio anafanya utumishi. Kumbe Mungu analo kusudi kubwa juu ya maisha yake. Sasa ndio Wakristo wengi Mungu amewachagua kwa kazi maalum, wanajua kutoa sadaka ndio kazi. Kutoa sadaka ndio hiyo ni lazima, kwa sababu wewe ndio baraka zako zilipo. Kutoa sadaka, kutoa sadaka kanisani. Nini maana yake? Maana yangu ni nini?
Aliyezaliwa kwa bahati mbaya, haijalishi umekuja kwa njia gani, Mungu ana uwezo kuzuia wewe usizaliwe. Lakini kama umezaliwa huko ndani ya nchi ya Tanzania, kuna kusudi ambao Mungu ameachilia. Kwa nini kuzaliwa Marekani, bara la Ulaya? Leo hii kuna watu wanasema kwamba mimi kwa nini sio naenda Marekani? Hutaki nchi yako. Kuna kusudi ndio maana Mungu amekuumba huko Tanzania. Watu hawajui Mungu ameachilia vitu ndani yao, lakini hawajui kwamba Mungu ameachilia vitu ndani yao. Yeremia anaambiwa nimekuweka wewe juu ya mataifa kuharibu na kubomoa falme. Huyu Yeremia, je, wewe ni nini Mungu ameachilia kwako? Unafanya nini kwa ajili ya Mwapemba? Unafanya nini kwa ajili ya sanaa? Au wewe ndio wa kwenda kulaumu na kunung'unika? Mungu afaona mtu ambaye anakuta front kumwambia Mungu, sio manunguniko. Musa alisema hawezi kuwatoa wana Israeli Misri. Mungu akamwambia kuna Haruni atakayekusaidia. Kusaidia. Je, na wewe mwenzangu, swali jioni ya leo, huwezi? Je, wewe ni kama Musa? Lakini bado Musa alipata neema. Ukitoka Musa tena mtu ambaye